Ama jua lile katika pitch.
Baadhi ya matukio, goli la kwanza akiangalia hilo, Adily Buha free kick eneo la mbali kabisa, golikipa akashangaa. Ni pia golikipa kana kuwa ni mzito kwelikweli kuzungumza. Tizama, faulu imepigwa, mabeki ambao amesimama tu. Lakini pia goli la pili lililofungwa na Gasper Mwaipasi, utulivu wa hali ya juu kabisa ndani ya 18, engo ya mbali akaweka mpira kunako kimia, assist safi ya Mohamed Mkopi. Goli la pili hilo na nakuwa sawa na
Kwenda kucheza Doto Ramadhan Shaban Asukile. Kwa sasa mbele Marco Gerard Muhilu yuko peke yake kama kawaida, kawekewa tena nafasi kwa Prisons, kipa ameenda markiti mpira. Oho! Bao la tatu kwa Tanzania Prisons. Mwaipasi Gaspar Samuel anafunga tena, Gaspar Samuel Mwaipasi.
maelewano mazuri safi ya ushambuliaji. Ramadhani Ibata alikwenda kumtambuka golikipa, lakini Gasper Mwaipasi akiwa free kabisa akafunga bao la pili kwa upande wake, kili goli la tatu kwa Tanzania Prisons. Ile chenga lilambishwa nyasi golikipa yule. Bado mabeki hawa kikosi cha Sahare All Stars wanafanya uzembe wa hali ya juu na mwalimu Rashid Dichama anashika kiuno, lakini bado alijalenga bao. Shuti la nje ya 18 jaribu kuonesha uwezo wao kupiga mashuti.
Sanga kaiweka pembeni, wanasogea Sahare sasa. Kuha anaweka cross, kichwa kinagongwa kambani, mpira ule anakwenda kufunga. Amepambana sana kijana huyu Grigor Dickson Kalinga, alikwenda juu akatulia kama sekunde hivi, na baadhi ya mashabiki ambao wamefika kwenye dimba la Sheikh Amri Abeid kama ameduazwa hivi na bao la Dickson Grigor Kalinga.
Nafasi hiyo, movie nzuri kabisa. Angalia Dickson Kalinga alikwenda hewani, uzembe wa mabeki wa Tanzania Prisons. Mike Ismail Mpesa alikwenda kumtizama tunaona anavyokwenda hewani. Tazama hiyo, golikipa naye kama kuwa mchezoni hivi. Kiangalia mpira uliopigiwa na akaenda kupiga mayenu kule, twende. Akifurahi kweli kweli. Bila shaka bao litakwenda kurejesha mchezoni kikosi cha Sahare All Stars.